Qur'ani imeweka wazi kuhusiana na kiama kwamba ujio wa Yesu mara ya pili ndiyo kiama chenyewe, na aya kama hizi hakuna shehe anaweza kukusomea. Ukisoma 43:61 ndivyo inavyosema kwamba ujio wa Yesu Kristo ndiyo kiama chenyewe. Sasa wewe unasubiri kiama, eti Yesu atakuja alafu ndo kije kiama, wakati Qur'ani imeshakwambia aya kama hizi hauwezi ukasomewa. Ndio maana sisi tunakuletea zikiwa kavu kavu. Kwa hiyo inabaki kwako kuamini ama kukataa. Kwa hiyo ukweli unapokuja, maamuzi yanabaki kwako, ukubali ama ukatae. Iko hivyo kwa sababu tumepewa amri kwamba habari njema ya ufalme ihubiriwe ndipo mwisho uje. Mathayo 24:14 na 15.
Dogo Daudi, umeleta Az-Zukhruf 61 aya ya 61 inayosema Yesu ni dalili ya kiyama. Kwanza nikupongeze kwa kutoa tafsiri sahihi. Pili nikupongeze kwa kukubali kwamba Isa wa kwenye Qur'ani ndio Yesu wa kwenye Biblia. Umesema huyu Isa ndiyo dalili ya kiyama na ndiye Yesu. Kwa sababu kuna mzee mmoja na muheshimu sana, anaitwa Simba Ulanga. Huyu ni mzoefu kwenye mambo haya ya mihadhara. Tumeanza kumsikiliza tukiwa wadogo, akijadiliana na walimu wetu na mashehe. Mihadhara yake imetujenga na imetuongezea imani zaidi kwenye dini yetu. Mashehe na walimu wetu walitupa kauli moja ya hekima inayosema, challenges are there to make you better, not to make you bitter. Changamoto zipo kukufanya imara na sio kukutia hasira. Kwa zile challenges za mzee Simba Ulanga zimetujenga kweli sisi. Na kaseti zake, yani wakati ule tunamsikiliza kwenye kaseti zile, kanda za kaseti zipo tunazo mpaka leo. Sasa wewe umempinga huyu mzee. Msikilize yeye anasema kwamba Yesu na Isa ni watu wawili tofauti. Msikilize hapa.
Kanisa lisijichanganye kuamini kuwa Yesu Kristo ndiye Isa wa kwenye Korani. Yesu Kristo ndiye Isa wa kwenye Korani. Kanisa lisijichanganye kuamini hivyo.
Sasa baada ya kumpinga mzee wako huyu, sasa nikufundishe. Tuziangalie aya zinazoambatana na hii uliyoitoa. Na ukumbuke kwamba aya hizi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tunaambiwa sisi Waislamu. Unaojaribu kututishia hapa, unatufanya watoto, unatutishia nyau. Sasa hao mashehe unaosema hawajatuambia, wameshatuambia mengi kuhusu habari hii, labda wewe ndio hujawasikia. Sasa tuanze na aya ya juu. Wewe umeanza ya chini, tuanze na ya juu ya 59. Aya 59, hapo ulipochukua aya hiyo inasema, hakuwa Nabii Isa ila ni mja tuliomneemesha na tukamfanya mfano kwa wana wa Israeli. Aya ya 60, na kama tungetaka tungewafanya malaika wakawa wakazi wa dunia hii badala yenu nyinyi. Aya 61 ndio ulioichukua wewe. Na hakika yeye Isa ni alama ya kiyama, ukipenda useme ni dalili ya kiyama. Msikifanyie shaka na nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyooka. Sasa hukuendelea huku mbele, mimi nataka tuendelee, alafu ndio tuzungumze hapa kidogo. Aya 62 inasema, wala asikuzuieni shetani, hakika yeye kwenu ni adui aliye dhahiri. Ya 63 inasema, na alipokuja Isa kwa dalili zilizo wazi alisema, nimekujieni na hekima na ili nikuelezeni baadhi ya yale mliohitilafiana. Basi mcheni Mwenyezi Mungu na mnitii. Huyu Yesu anawaambia wana wa Israeli.
Katika 64 Yesu anaendelea kusema, kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu na Mola wenu, basi mwabuduni, hii ndiyo njia iliyonyooka. Aya ya 65 inasema, lakini makundi kwa makundi yao yalihitilafiana wao kwa wao, basi ole wao wale waliodhulumu, watateseka kwa adhabu ya siku iumizayo. Kwa hiyo hapa tunaona wanahitilafiana, na hizi hitilafu ndio tunaziona huko kwenu. Kama hivyo wewe unasema huyu Isa ndio Yesu, kwa hiyo unatutishia, wakati wazee wako kama kina Simba Ulango anasema Yesu wa Biblia ni mwingine na Yesu wa Qur'an ni mwingine. Kwa hiyo sasa wewe uko upande wetu huku unathibitisha yale tunayo yasema, lakini sasa bado mnahitilafiana sana, kwa sababu hizi hitilafu hapa Yesu anasema Mola wenu na Mola wangu. Hata kwenye Biblia anasema Mungu wangu na Mungu wenu, lakini nyie huko mnabishana, Yesu Mungu? Sio Mungu bwana, ni mwana tu. Hapana, ni Mungu le hivyo. Na hapa tena Yesu sio Isa, Isa sio. Basi hitilafu hizo tunawaachia nyinyi huko, mnaendelea kuhitilafiana tu, na hitilafu zenu tunaziona mnazileta huko. Kwa hiyo saa nyingine tunakaa tunaangalia mnavyohitilafiana huko. Sasa endeleeni kuhitilafiana. Aya 66 inasema hakuna wanachongojea ila saa ile kiyama kiwajie ghafla na hali wao hawajitambui. 67 inasema marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao isipokuwa waliomcha Mwenyezi Mungu. 68 inasema sasa, inatuambia sisi, huku ndio kufika huku tunaoambiwa ni sisi habari zote hizi. Wito huu unakuja. 68 inasema enyi waja wangu, yani sisi sasa, hakuna hofu juu yenu siku hiyo wala hamtahuzunika. Sasa wewe Daudi unatisha nini wakati hapa tunaambiwa hivi? 69 inaendelea kwa kusema waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu. Sasa wewe kimekupata nini wewe? Kushobokea aya zisizokuhusu eti unakuja kututisha nazo sisi, wakati huku tunabembelezwa. Umechukua aya inayotuhusu sisi unatutisha nayo, unaacha aya nyingine zinazotubembeleza. Sasa nikwambie kitu, daktari ndio anajua ugonjwa, na ugonjwa anaujua kwa dalili. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua habari ya kiyama, na kwenye aya ulioitoa yeye ndiye anayetuletea dalili kwamba Yesu ni dalili tu. Sasa kiyama unachojidai kukijua sana hapo, hata Yesu mwenyewe hakijui. Yesu mwenyewe hakijui hicho kiama. Wewe unajifanya fundi wa kuelezea kiama hapa, unatutishia nyau wewe. Soma Mathayo 24:36. Inasema, kwa habari ya siku ile na saa hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Sasa hapa wewe ndio utatuambia mwana ni nani na Baba ni nani, unajua. Sasa Yesu mwenyewe hajui habari ya kiama. Wewe Daudi unakuja hapa, kiama, Yesu, unatuambia nini wewe? Shut up.